Kinachodaiwa na baadhi ya watu wenyewe kwamba kwa sasa hivi hakuna mwamko mkubwa sana katika chama cha mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Aikael Mbowe, tena takriban tukiwa tumebakisha kama miezi miwili kukaribia kuingia kwenye kipindi cha kampeni, ila cha ajabu sana ni kwamba sasa hivi chama cha CCM kimekuwa na nguvu kubwa sana, ambacho kuanzia vijana na wadau wakubwa sana ambao wamekuwa wakishikilia mizizi ya chama hicho. Yani hatujaingia kwenye kampeni, ila kiuhalisia upepo jinsi unavyovuma, yani hali ya hewa ni sehemu kubwa tu ya kuweza kutabiri kwamba hali siku hii ikoje, ama haiko vizuri ama iko vizuri. Kwa hiyo tukiangalia na hata kwa takwimu za haraka haraka, ni lazima tukubali tu, kubali ukatae, lakini ukweli utabakia kwa hivyo. Hali ya hewa jinsi inavyozidi kuendelea, hatujaingia kwenye kampeni na tunakaribia kuingia kwenye kampeni, ila tayari hali ya hewa imeshasoma na imeshaweza kukaa kwamba chama cha Chadema kimekuwa na weakness ya kutokuwa na convincing power, ukiachana na chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, ambacho sasa hivi kimekuwa na integrity kubwa sana ya kuweza kuwa na nia safi katika nchi ya Tanzania, na huku wakiweza kutangaza nia zao ambazo wanaziamini ni nia safi, nia zenye ubora ambazo hazina shaka. Huku bwana kumekuwa pia na sehemu tofauti wakiamini kwamba hata kama hakutokuwa na viongozi wengi tu wa kuweza kuingia kwenye kampeni kubwa ndani ya mwaka 2025, unaambiwa Paul Makonda mmoja anaweza tu akawa ni sehemu ya vita yao kubwa, na huenda wasimweze kwa chama chote cha Chadema. Ni maono ya baadhi ya watu wakiamini kwamba ukijaribu kuchanganya Lissu, Freeman Mbowe na baadhi ya viongozi wengine, basi wakashindana tu na kichwa kimoja cha Paul Makonda, lakini still wanajikuta wanasanda. Kwa hiyo hiyo ina maana kwamba chama cha CCM bado kina nguvu.